Lakini nitaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Saba ngapi mheshimiwa?
7:16.
7:16 andiko inasema mheshimiwa.
Hawa wote wanajifanya wanamwamini Yesu, lakini wapi? Soma haraka, fanya haraka.
Akasema kwa kuwa
Akasema huyu ni sheitani anasema kwa kuwa
umenihukumia
umenihukumia upotovu,
upotevu, basi nitawakalia waja wako
basi nitawakalia waja wako, yani Wakristo,
katika njia yako
katika njia yako iliyonyooka ili niwapoteze.
iliyonyooka ili niwapoteze. Na maandiko yanasema kisha nitawafikia kuwa mbele yao
Nitawafikia. Unaona, shetani anasema kisha nitawafungia mbele yao na nyuma yao.
na nyuma yao,
Mwalimu kasema pigeni mistari, na kawaonyesha mfano kule. Anza mistari mbele yako na nyuma yako
na kumeeni kuliani
na kuume kuliani huku kuliani kwao na kushotoni kwao.
kwao na kushotoni kwao.
Unakuwa nini huu? Huu ni msalaba. Kwa hiyo msalaba aliyeleta hapa ni Ibilisi ama sheitani. Na Yesu alimwambia sheitani, alimwambia nini? 16:23 Mathayo
16.
23 Mathayo. Yesu alimwambia nini sheitani?
Naam, 16.
23
Naam, 16.
23, soma haraka.
Naam, mheshimiwa, inasomeka hivi kitabu hiki Hazina, Bismillahir Rahmanir Rahim, 16 20 ngapi?
Inasemaje? 23.
16:23. Mwenyezi Mungu Subhanahu nani Mtume Muhammad sallallahu na hiyo ni Biblia.
Biblia haya Mathayo.
Wallahi shaitani. Biblia inasomeka hivi.
Ndio maana kwambia sema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Akageuka akamwambia Petro,
Nani? Yesu anageuka anamwambia Petro nini?
nenda nyuma yangu sheitani, sheitani wewe,
Nenda nyuma yangu. Unaona? Kwa hiyo nikigeuka hivi nikisema nenda nyuma yangu, alafu nani yuko nyuma yangu?
sheitani wewe. Pastor Ndacha.
Ndio hiyo, haraka, muda isiende haraka.
Inasomeka hivi, msalaba umetumia na dini ya uongo
Msalaba walioitumia ni watu wa dini za uongo Kwa muda mrefu
kwa muda mrefu, nyakati za kale.
nyakati za kale.
Msalaba ilitumiwa katika ibada ya viumbe
Msalaba imetumiwa katika ibada ya viumbe, yani wanadamu tu na masanamu na desturi.
na desturi za kipagani za uongo.
Takbir!
Allahu Akbar.
Msalaba inatumiwa na dini za kiuongo. Soma 14
Aya 14 mheshimiwa, inasema hivi.
114 ukurasa. Subiri kwanza. Hii aya inawasilimisha wakina Ndacha watu wote hapa. Imebaki dakika mbili. Nikisoma hii aya inatakiwa watu wote wasilimu. Fadeo.
Na mheshimiwa, andiko inasema Yesu Yesu
Inasemaje? Yesu, Yesu, subiri, subiri. Rudia tena.
Yesu Yesu hakufa msalabani.
Rudia tena. Hakufanyaje? Takbir!
Allahu Akbar.
Chai usilimu hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alafu hiyo kitabu wacha hapo. Iko wapi ile kitabu wamesoma?
Wacha maneno wewe.
Hiyo kitabu amesoma akiwekelea hapo tukisome. Anasema hapana wasikuwa.
Wewe umesema
Haya, mko na dakika 3 kuuliza swali. Mimi nawangoja. Mimi nawangoja.
nikuoneshe. Nikuoneshe. Ukiona
Unajua hizo vitabu zetu tumeziweka hapo. Hakuna mtu tunazuia asome. Kwa hivyo msiweke kitabu kwa mfuko, hata mkisoma mnasoma mnauliza kwa mfuko. Mnaficha nini? Dakika 3 kuuliza swali.
Yohana inasema, lakini walipomjia Yesu amekwisha kufa, alikufa.
Ndio. Na kuona ya kuwa kumbe Biblia inasema Yesu alifanyaje? Haya, chukua Qur'ani tafsiri ya Ibn Abbas. 56 3:56. Yaani hii mko na kitabu kingine kinapinga Qur'ani. Hebu sikia Qur'ani vile inasema.
Inasema
Kwa hivyo hao watu wana kitabu kao kingine kuliko Qur'ani. Qur'ani inasemaje?
mutawafika,
Soma ukurasa wa pili.
ukurasa wa pili, kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa, na kinyume
Kuwa Yesu lisilo na wana kitabu kingine kanasema hakufanyaje?
hakufa.
Qur'ani inasema hakika alifanyaje?
Alikufa.
Kuna kitabu kingine wako nako kanasemaje?
Hakufa.
Qur'ani inasemaje?
Alikufa.
Sasa mtuambie kati hiyo kwa kitabu kenyu kako kwa mfuko na Qur'ani mnaamini gani? Msomaji, sasa tunauliza Biblia, Yesu.
Mwalimu,
Yesu nisaidie. Inakuwaje? Haya basi, dakika zimeisha. Haya, dakika 3. Swali yako umejibiwa ama bado? Alafu msomaji wa Kiislamu, usiongee na watu wa nje. Ungojee mwenyekiti atulize watu. Usijibishane na watu wa nje. Wewe hapo huko kusoma, fanya vitu zako hapo. Usijibishane na mtu.
Sawa mheshimiwa, poleni inshallah.
Haya, dakika 3, karibu. Dakika 3. Nani ni wao wameuliza swali, mimi nikajibu. Sasa wana dakika 3 za kudai kama wamejibiwa mabaya.
Ile ambayo ameulizwa. Swali la kwanza niliuliza mara ya kwanza nikasema kati ya saa 3 na saa 9 gani ambaye Yesu amekufa? Na hii haikujibiwa. Ninauliza tena. Msomaji, tuende katika Marko.
Marko nga
Marko 15, anzia 14.
15 14, kitabu cha Marko inasomeka hivi.
14.
Marko, si ndio mheshimiwa?
Marko.
Na tutaanza 13 ama?
Anzia hata 13 haina shida.
Wakapiga kelele tena,
Wakapiga kelele tena, msulubishe.
msulubishe Pilato.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Brother, kuja hapo. Kuja. Hapo tutafundishana mpaka mwisho. Sisi hatutaki mdomo, tunataka maandishi na watu waone. Hata kama hatukuwepo, kuwa hapa. Kuja mwingine. Mwingine, mwingine. Haya, endelea na andiko.
Na maandiko inasema 13 inasomeka hivi.
Kachukua ile fimbo, kachukua ile fimbo ya ustazi.
Marko 15:13 mheshimiwa inasomeka hivi. Wakapiga kelele tena, msulubishe.
Wakapiga kelele tena, msulubishe. Endelea.
Pilato akamwambia, kwani ubaya gani aliyotenda?
Pilato akamwambia, kwani ubaya gani aliyotenda mpaka asulubishwe?
Wakazidi sana
Wakazidi sana kupiga makelele.
kupiga kelele, msulubishe.
Msulubishe, msulubishe.
Pilato
Pilato akimpenda
akimpenda kuwaridhisha mkutano, awafungulie barabara.
kuwaridhisha, Akisha akawafungulia barabara.
Naam, akamtoa Yesu
Akamtoa Yesu. Huyo ni Yesu, akamtoa Yesu.
baada ya kupiga mijiledi
Baada ya kumpiga mijiledi akamtoa Yesu.
ili asulubiwe.
Ili asulubiwe.
Nao askari wakamchukua ndani ya behewa,
Nao askari wakamchukua ndani ya dhehebu.
ndiyo
Ndiyo.
pariatori, yani nyumba ya uliwali.
Yani endelea.
Akamshua nani? Andiko inasema andiko inasema wakakusanya pamoja
Kisiko naam.
kikosi. Naam, andiko inasema wakakusanya pamoja kikosi nzima, wakamvika vazi la rangi za zambarau,
Naam. Wakamvika vazi Yesu. Wakamvika vazi la rangi ya zambarau. Hiyo ndio vazi aliyozikwa.
wakasokota taji ya miiba
Kisha wakasokota taji la mwiba wakamtia kichwani.
wakamtia kichwani.
Endelea.
Na maandiko inasema wakaanza kumsalimu, salamu mfalme wa Wayahudi.
Wakaanza kumsalimu, salamu mfalme wa Wayahudi. Huyo ndio mfalme wa Wayahudi ambaye ni Yesu, anasalimia. Endelea.
Wakampiga mwanzi wa kichwa, wakitemea mate, wakampiga magoti, wakampigia magoti, wakamsujudia.
Wakampiga mwanzi. Wakitembea mate, wakampiga magoti, wakampigia magoti, wakamsujudia. Huyo ni Yesu ambaye amesulubiwa.
Na maandiko yanasema hata wakisha kulia hayo,
Wakisha kuzuia hao, wakamvua
wakamvua vile vazi la
lile vazi la
rangi ya zambarau.
rangi ya zambarau. Malizia andiko, malizia andiko.
Na maandiko yanasema wakamvika mavazi yake mwenyewe, wakamchukua nje
Wakamvika mavazi yake mwenyewe, wakamchukua. Haraka baba, muda.
ili Asulubiwe.
Ili asulubiwe. Endelea, malizia mpaka 25.
Tunamalizia. Wakamsho andiko ya 13 na 20 inasomeka hivi.
25.
20.
Nulia wai.
Maliza.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ikiwa nyinyi hamjui.
Kwa hivyo hata Qur'ani najua Waislamu kuna mambo hawajui.
Hawajui.
Nani huyo alikuwa amekufa na ako hai milele na milele? Kama hamjui, kama vile Qur'ani inasema, tutawaambia ni nani. Kama mnajua, mtoe ni nani. Karibuni.
Tuitwe Abu Jahal.
Wangu kauliza swali, Yesu kafa kasulubiwa, kafanya dhambi gani ili asulubiwe? Hapa hatujaambiwa dhambi aliyofanya Yesu hapa. Hapa tulikuwa tumekaa kule tunasubiri kwanza dhambi aliyofanya Yesu hatujaambiwa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili tunajibu swali. Sikilizeni. Unajua ukimwona mwanao ukimpeleka hospitalini anadungwa sindano analia, usimuonee huruma. Hapo ndo dawa inaingia, anapona. Kwa kupiga kelele hiyo ni kawaida, tumezoea. Kauliza swali, aliyekufa katika Ufunuo wa Yohana ni nani? Soma Ufunuo 1:1.
Ufunuo 1:1 inasomeka hivi.
Inasemaje?
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu.
Aha. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu. Hiyo ni ufunuo wa Yesu Kristo anapewa na nani?
Aliyopewa na Mungu.
Kabla hatujaanza mada akasema kuna manabii walikufa. Katoa Yohana. Yohana alikatwa kichwa, na huyo aliyekufa pale ni Yohana. Kwa sababu gani? Qur'ani 4:157.
Qur'ani 4
157. Yule aliyekufa ni Yohana kwa sababu maneno ni yake. Soma hiyo Qur'ani
Qur'ani
4:157
4:157 mheshimiwa, inasomeka hivi: na kwa ajili ya kwao, na kwa ajili ya kusema kwao.
inasemaje? Kwa ajili ya kusema kwao, yani wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam. Soma hiyo.
Na andiko inasema na maandiko inasema na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Maryam,
Aha. Inasemaje? Fanya haraka. Kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam. Subiri, Allah anasemaje sasa? Wamemuua ama hawakumuendelea?
mwana wa Maryam, mtume wa Mungu, hali hawakumuua
Aha. Mtume wa Mwenyezi Mungu hali subiri kwanza. Yesu Mungu anasema hawajamuua, alafu wala hawakumsulubisha.
wala hawakumsulubu.
Aliyekufa pale kashasema yeye mwanzo ni Yohana. Swali limejibu. Wakati tunasema Yesu hakufa, first of all tunatakiwa saa hii tuwaambie watu wote Yesu ako wapi, ili watu wote waamini kwamba Yesu amekufa ama yupo hai, si ndio? Soma Matendo 1:9.
Na Matendo 1:9, Matendo ya Mitume.
1:9. 1:9, fanya haraka.
Na mheshimiwa anasoma hivi andiko: kisha kusema hayo,
Inasemaje? Wakisha kusema hayo,
walipokuwa wakitazama akinyanyuliwa.
walipokuwa wakitazama, akija, rudia kidogo.
Na maandiko inasema akisha kusema hayo,
Aha. Aha. Waki.
walipokuwa wakitazama akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Aha. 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 Endelea haraka haraka.
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni,
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, aha,
yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao,
yeye alipokuwa akienda zake, aha, tazama, endelea, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya,
wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
mbona mmesimama mkitazama juu mbinguni?
Huyu Yesu
Huyu Yesu ambaye tunamzungumzia hapa, ambaye leo Ndacha alikuwa anatangaza kafa, huyu Yesu aliyechukuliwa
aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu ya mbinguni,
kutoka kwetu hapa. Kwa hiyo Yesu hakufa. Andiko inasema huyu Yesu aliyechukuliwa. Kuchukuliwa sio kufa, kuchukuliwa ni kuinuliwa juu.
naam, akaenda zake mbinguni.
Akapelekwa huko juu mbinguni. Kisha
Kisha wakarudi.
basi acha hiyo. Kwa hiyo andiko inasema Yesu kachukuliwa juu kwenda mbinguni. Yesu hakufa. 15:15 wa Korinto wa kwanza, nimalize kazi.
Hiyo ndio dozi ya pili bila maji, unakunywa hiyo dozi bila maji. Soma hiyo
Naam, Wakorintho wa kwanza 15:15, Wakorintho wa kwanza mheshimiwa, inasomeka hivi.
15:15 inasemaje?
Kitabu hiki hazina bismillahir rahmanir rahim, lakini nitaanza kwa jina lako.
Aha.
Naam,
Na aha.
na sisi tumeonekana
Aha. Nani wa Kristo ameonekana? Aha.
kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
Aha. Kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu. Endelea.
Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Kwa maana ya kuwa alimfanyaje? Aha. Ambaye Yesu hakufufuka. Uongo tu hapa imefanyika. 15:18, soma hiyo kule chini tu.
Ngapi?
Aha.
18.
18.
Na hapo nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Waliofanyaje? Wamefanyaje? Inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un. Takbir.
Haya, jana hata niliwasomea hadithi ya Mtume.